See? Look at your kids. You abandoned them. You abandoned them.
Walk away, Pam.
She left her two young kids behind to be a trophy for this guy. You're the worst mother ever.
Oh yeah. Here we go.
James! Daddy!
Movie yetu inaanza kutuonesha huyu hapa bibi ambaye anakunja nguo zake na kuziweka kwenye begi kwa ajili ya safari. Maki na Lisa hapa ni wanandoa na wamebahatika kupata watoto wawili. Mmoja anaitwa Liam na mwingine anaitwa Sophie. Maki anamuuliza mkewe, vipi tena mama Chanja, mbona unaona kama vile unakunja nguo na kuziweka kwenye begi, kwani una safari? Lisa anasema ndio, naondoka. Nimechoka kuishi maisha ya tabu, maisha ya kushindia ugali misumari, nguo za viraka, nywele za kunuka na chumvi za kuomba kwa majirani. Maisha haya mimi siwezi. Kwanza hamna haja ya kuficha, ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi nimepata mbaba ambaye ana pesa zake. Hebu nikale maisha nitoke shavu nenepe mpaka niwe mviringo. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya tabu kama haya. Sema hata hivyo nilikuwa nakuvumilia tu, maana ni miezi 6 sasa tangia upoteze kazi, lakini upo upo tu unashindwa hata kutafuta kazi. Wewe mwanaume gani? Ah, naona umeshindwa kunihudumia, ngoja niende huko akanihudumia wanaume wenzio. Maki akachanganyikiwa, akawa anajaribu kumbembeleza mkewe asiondoke. Anasema sikiliza mke wangu, usiondoke, maana kufanya hivyo ni ubinafsi ujue. Vipi umefikiria baada ya kuondoka watoto wetu wataishije bila mama? Na kama shida ni umaskini, wewe vumilia tu mke wangu, maana nyakati ngumu huwaga hazidumu, na si muda mrefu mambo yatakuwa sawa. Nimeshapeleka barua za kuomba kazi kwenye ofisi tofauti tofauti, kwa nasubiria majibu tu mke wangu. Bibi Elisa kutaka kumsikiliza mumewe, akatimka zake na kwenda kula raha za Dr. Kumpeleka. Na huu ndio ukweli mchungu ambao wanaume wengi hawataki kusikia. Kwenye hela kuna upendo na kwenye umaskini kuna laana. Wanaume tunapitia mengi mno. Acha mtu afurahi pale ambapo anapata chance ya kuwa na maisha mazuri. Maki amebaki na watoto peke yake. Ndio hivyo tena, mkewe amemkimbia kisa umaskini. Mwalimu Nyerere alishawahi kusema maadui wa taifa ni watatu: umaskini, maradhi na ujinga. Hakukosea hata chembe. Lakini katika maadui yao kubwa lao ni umaskini. Huyu akifika atamuita maradhi na pia atamwalika ujinga, na hutakuwa na chochote cha kufanya. Yaani wewe umaskini, hata mimi nakuchukia. Eti kwani figo moja ni shilingi ngapi? Maana mwenyewe umaskini tayari umeshanichosha. Inakuwaje niteseke na umaskini na wakati figo ni mali yangu? Hebu niambieni basi bei niuze moja. Maana mwilini si siku mbili. Sasa mawili yote yanakaa kufanya nini? Moja tumboni inatosha. Pandezi hapa namuona Lisa pamoja na mumewe mpya. Wametoka zao kula bata, wanaelekea kwenye gari ili watimke zao. Maki naye alikuwa eneo hili hili na wanaye. Alivyomngaza tu Lisa akaanza kumuita, "We Lisa, Lisa." Akasogelea mpaka pale walipo. Anasema kwa hiyo huyo ndo mwanaume ambaye alifanya wao watelekeze watoto, sio? Hebu angalia jinsi watoto wanavyotia huruma kwa kuishi bila mama. Bado ni wadogo hao, wanahitaji uwepo wako. Mubaba wa Lisa akaona sasa huyu kijana anataka nipende kichwani. Akamtimua na kumwambia bondoko, sasa hivi kijana, sitaki niendelee kukuona hapa. Nitakuzimisha sasa hivi utadedi. Maki akajifanya mbishi, anaendelea kuwapayukia. Mzee akakoki ngumi moja nzito hata ni moja. Akaipeleka Maki ikamkuta kwenye pua ikampasua pua. Maki akiwa chini anaweseka, wakaja watoto wake na kumsaidia kumuinua. Maki akaona we, bia na parachichi bado nazitamani. Nse nikapigwa nyingine nikadedi bure, ngoja mimi nijiondokea. Akabebwa naye huyo akawa anatimkia. Huku upande wa pili penzi la Lisa na mbaba limeshaingia dosari. Na hii ni baada ya Lisa kugundua mumewe na mchiti. Na pale Lisa ambapo anajaribu kumuuliza mumewe na kuwaje na mchiti na wanawake wengine, mumewe akapaniki na kuanza kumtukana Lisa. Anasema pumbavu mshenzi wewe, ndio maswali ya kuniuliza mimi hayo? Wewe kama nani humu ndani? Mimi ni mwanaume humu ndani, mimi ndo kichwa, wewe ni mkia tu. Sasa inakuwaje unaanza kuniuliza maswali ya kipumbavu kama hayo? Alafu kwanza kwa mwanaume kuwa na mwanamke mmoja hiyo hapo ni riski. Vipi ikitokea mwanamke mmoja ambao uko naye amekufa? Ni nani ambaye atabaki kukufariji? Kwa hiyo mimi ninapofanya mambo nakuwa nimetazama kwa akili kubwa sana, na si kwamba tu nakuwa nimekurupuka kurupuka, hapana. Nakuwa nimetazama kesho yangu. Si nikaanza kupata tabu na teseka mimi ama Chanja umesha dedi, hakuna mwingine wa kunifariji. Kwa hiyo maana nakuwa na wengi wengi, ili ambapo kama ikitokea umededi basi kuna mwingine ambaye atabadili ile pale nafasi yako ambayo ulikuwepo. Eh, iko hivyo. Mambo ya kuchanganya changanya mimi sipendi, tulia hapo. Maki anaamka asubuhi anacheki simu yake anakuta kuna namba imempigia miskolu kibao. Anaipigia namba iliyompigia anaambiwa kesho asubuhi awahi kwenye interview ya kazi ambayo ilikuwa ameiomba. Maki kusikia hivyo alifurahi. Lisa anaamka asubuhi anapapasa pembeni ya kitanda muone mumewe. Akawa anajiuliza tena ameenda wapi, mbona hata hajaniaga? Siku, wiki, miezi kazidi kukatika lakini mume arudi. Ubaba tayari ameshamkimbia Lisa. Alikuwa tu anataka amtumie kwenye matumizi madogo madogo ya nyumbani na kisha ampige kapuni. Na ndicho ambacho amekifanya. Hapa nyumbani Lisa akawa peke yake, upweke umemkamata. Kitu pekee ambacho alihisi labda kitampatia faraja ni pombe tu. Kwa hiyo kila wakati akawa ni mtu wa kugidaulaanzi, lakini pombe ikawa ikisha kichwani mawazo yanarudi pale pale. Na majuto pia nayo kukaa mbali naye. Yakaanza kumtafuna kwa kile ambacho amekifanya kwa watoto wake lakini pia kwa mmewe. Akawa anajiona ni mtu mwenye hatia kuwatelekeza watoto wake pamoja na mmewe. Akawa tu anajililia mwenyewe na machozi yake akamsaliti ya kumsaidia chochote kile. Akawa anaona dunia imemwelemea na hakuna msaada wote kutoka kwa mtu yeyote yule. Ukisikia kaluma sasa ndo hii hapa. Unawezaje kumfanyia mwenzio kitu kibaya alafu ukatarajia kufanyiwa kitu kizuri? Haya hapa ni malipo tu ya vile ambavyo aliyafanyia wenzie.
Baada ya wiki kadhaa Maki akapokea simu kutoka kwenye ile pale ofisi ambayo alikuwa ameenda kufanya interview. Anaambiwa kesho asubuhi ripoti kwenda kuanza kazi. Kiukweli Maki hakuamini, akahisi kama vile anaota ni ndoto tu, maana amekuwa akimuomba sana Mungu amsaidie kupata kazi. Mpaka kuna kipindi akawa anamlaumu Mungu, anamuuliza Mungu, hivi kwani mimi ni mtoto wako wa kambo, mbona kila siku nakuomba kazi unipatie unawapatia wengine? Lakini leo hii naye Mungu kamuona, amepata kazi, na sio tu kazi, ila ni ile kazi ya ndoto yake. Mshahara mnono, marupurupu kibao, japo sio chambuzi. Da, kweli mganga ni mshirikina tu, lakini Mungu ni mganguzi. Maisha ya Maki yakabadilika kabisa. Kwa sasa ana pesa nyingi punda ya baby. Watoto wake pia kuwapeleka katika shule nzuri za gharama ambazo wanatoa elimu bora. Lakini pia kanunua magari pamoja na mjumba. Ni miaka miwili baadaye Lisa anamuona Maki pande hizi hapa. Akashangaa kuona Maki amebadilika, sio yule Maki ambaye alikuwa anamfahamu. Ni Maki fulani hivi smart, anaonekana kama kibosile. Ana kitambi fulani hivi kama ameficha bakuli kwenye shati. Hapa ni kuashiria kwamba saizi pesa anazo na agange dhiki anafundisha utu. Maki pia naye alishtuka kuona mbona Lisa huyu hapa si yule ambaye mimi namfahamu. Yaani Lisa huyu kakonda kapigika na maisha, hana mbele wala nyuma. Maki anauliza, vipi bibi, mbona una kama vile umebadilika sana? Yaani yule Lisa ambaye mimi nilikuwa nakufahamu sio wewe. Vipi kwani yule pale mume wako mwenye pesa mengi punda baby yuko wapi? Lisa anasema mbona kitambo tulishaga achana? Na hapo ni kwa sababu alikuwa ananichiti, ananipiga mangumi na baadaye akanitimua kwenye nyumba yake. Ni hapo ndipo maisha yangu yakaanza kuwa magumu kuliko wakati wote ule ambao nimesha kuishi hapa duniani. Na kwa sasa nipo hapo nafanya kazi ya mama ntilie. Na bangeza bangeza tu nishapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Maki anasema hapana Lisa, sio kwamba umevipoteza bali umevitupa mwenyewe. Maana kama familia tulikuwa nayo na maisha pia tulikuwa tunaishi, japo ilikuwa sio maisha bora ambayo ulikuwa unayataka. Lakini sisi tulikuwa tunaishi. Lakini kwa sababu ya tamaa zako ukanikimbia ukaniacha na familia. Na mara ya mwisho mimi nayo kuonana nile pale siku ambayo mume wako alinipasua pua. Mimi lengo langu wala lilikuwa baya, nitaka tu wasalimia watoto wako, lakini badala yake nikaambulia kipigo. Lisa akawa anaomba msamaha, anaongea kwa uchungu mpaka anataka kulia. Lakini Maki akakataa kata kata. Akasema hapana Lisa, mimi kukusamea wewe ni ngumu kwa kile ambacho ulinifanyia mimi na familia yangu. Hapana Lisa, yaani mimi kukusamea itakuwa ngumu mno. Japokuwa baada ya kunikimbia ukawa umenifunza vitu vingi sana katika maisha. Ulinifunza kuwa jasiri, ukanifunza kusimama peke yangu pale ambapo nakosa msaada, lakini pia ukanifunza kuto kumtegemea mtu. Maana kuna wakati hata wale watu ambao ulikuwa unawategemea wanaweza kukukimbia. Lisa bibie, mimi labda nikutakie tu maisha mema basi. Bye. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.